Nimemuona pale na huyu.
Mzee, sikiliza basi. Sikiliza.
Na wewe mwenyewe hapa tunakuona na kule juu tunakuona pale.
Sikiliza. Wewe jamani, mimi na mashaka na huyu mzee, huyu mzee mchawi.
Sikilizeni kwanza.
Mwacheni, mwacheni.
Uwe sikilize nini?
Oa, oa, wewe, ngojeni kwanza.
Tusikilize nini?
Oa, ujue sikilizeni, huku tumekuja kwa ajili ya dawa.
Oa, huyu mzee mchawi huyu.
Huyo mzee sio mchawi, mimi namjua huyu mzee.
Kama mchawi anauliwa. Kama mchawi anauliwa.
Tetea mzee juu tunamuona chini tunamuona na maisha.
Oa, wanaume. Wanaume.
Oa, wewe.
Au basi. Au basi.
Oa, wewe, ngoja kwanza.
Au basi.
Oa.
Acha kuleta pigo hizo wewe mzee.
Wewe wanaume bila mapanga wapi?
Ngoja.
Wote wamekuja, sisi tumekuja kupambana.
Ni kweli.
Mzee moto.
Si ndo hapo?
Mzee moto. Wewe.
Hatumuelewi mzee.
Maana wewe unasemaje Unasema nini?
Hatumuelewi. Mara tumuone huyu, mara huyu, mara huyu.
Sikilizeni, sikilizeni.
Ukiangalia wengine tunawajua ila huyu hatumjui.
Oa, wewe nyamaza. Oa, sikilizeni.
Sikia wewe.
Wewe umetokea wapi?
Mbona kaka ukaonekana kule naye mchawi?
Haijalishi lakini bado mimi namjua.
Hajaonekana mmoja hapo
Ndio
Sikiliza wewe.
mwacheni baba, mimi namjua huyu, mwacheni.
mjui mchawi.
Katokea wapi eti wewe umetokea wapi?
Oya wewe. Ndio wangu sio mchawi.
Tumuue.
Huyu hapa, huyu kahamia kijijini kahamia sasa hivi
Oa, sema nini? Sikilizeni basi. Oa wewe.
Oa.
tunamjua soya wewe, huyu tunamjua huyu baba ni mkarimu.
Oa wewe. Oa, tulieni.
Sasa hivi mnakuja mnatetea tetea nyie ndio mnatetea wenyewe nyumba nyie.
Oa, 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 oa. Nisikilizeni basi niongee.
Blaza, nimenyoa kaka, nimenyoa.
Ongea mwanangu.
Ah, kwenda huko.
Akili zimerudi.
Umekuwa handsome.
Huyu lazima afe. Huyu lazima afe.
Hawezi kufa.
Ngoja kwanza. Oa wewe, wewe.
Hawezi kufa.
Nyamazeni kwanza.
Mwanangu, mpaka babako
Anakufa mtu hapa.
Oa,
Tunamaliza
unamtisha tena.
sikiliza.
sasa hivi.
Huyu mzee mwacheni.
Naona shida kulea watoto zako
Eh, ni kweli.
Huyu mzee hatumjui, wewe
vizuri wewe.
Oa wewe, wewe.
umetokea wapi?
Huyu mzee tunamjua sisi, mwacheni. Huyu mzee ni mkarimu,
Oa, sikilizeni.
Jamani eh.
mwacheni.
Oa dogo.
Sikilizeni. Huyu mwokozi wetu kaja kutusaidia hapa kijijini, mwacheni.
Ujue si huku tumekuja kutafuta dawa mkubwa mjue.
Sikilizeni.
Kama vipi afe?
Ngojeni kwanza.
Sikilizeni.
Oa.
Hebu tupe lijiwe lako. Wewe tomboi, hebu tupe.
Naongea bwana shemeji. Bwashe, bwashe.
Sana mnyang'anya maji wangu kama hivyo.
Mi shemeji yako. Mi shemeji yako.
Mwambie mdogo wangu hakujui huyo.
Akapo mimi nataka kuua jitu.
Shusha panga, shusha panga.
Mwambie hakujui huyo.
Bwa mtu, nanyoshea panga, nanyoshea panga.
Baridi ongea basi.
Wewe unamnyoshaje panga shemeji yako?
Kwenda mama mtu sasa hivi au?
Sikilizeni.
Unamnyoshaje panga shemeji yako?
Wewe.
Oa wewe.
Kwa makini bro.
Ndugu wangu.
Blaza, nishapata njia.
Hivyo mnaelewa?
Nisikilizeni kwanza, sikilizeni. Kwa wale watu tulivyowaona pale jamani, mimi nashauri hapa tuondoke.
Lakini kawaleta huyu hapa. Huyu ndo kawaleta.
Huyu ndo anajua huyu.
Huyu hajaleta mtu huyu baba yuko fresh.
Huyu ndo mchawi. Ndo anajua.
Yaani watu wa kijijini hamna akili nyie.
Sikiliza na wewe bonge.
Wewe
Wewe unafahamu.
Unamsikia
Oa wewe, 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 wewe.
Mwanangu utaniua na pressure mimi.
Ngojeni, nyamazeni.
Haya, tumenyamaza baba.
Oa.
Shemeji.
Oa, wote letu hili.
Utaniua na pressure mwanangu.
Yaani
Moja.
Wote letu hili.
laana.
Moja.
Moja.
Hapa hakuna kurudi mtu nyuma.
Ndiyo baba.
Umenielewa?
Ndiyo.
Oa, nitamkata mtu kichwa mjue.
Ndiyo.
Bwashe, bwashe. Shemeji, shemeji, shemeji.
Haya, tunaondoka.
Sema bonyeni.
Tunaondoka.
Oa.
Doka sema. Ndio maana mimi nimeamini. Kila niko naenda sasa hivi.
Tulia tulia wewe. Huyu ndo muuaji huyu.
Hamna.
Huyu muuaji.
Tuondokeni nyie.
Alafu je, huyu mnamtetea?
Mimi hapa sipaamini tena, tuondokeni.
Nyie watu.
Wamekuja wenyewe, wamekuja. Wamekuja wenyewe, wamekuja. Wamekuja wenyewe,
wamekuja. Wamekuja. Wamekuja.
Wamekuja. Wamekuja. Wamekuja. Wamekuja. Wamekuja. Wamekuja. Wamekuja. Wamekuja.
Naona nyumbani.
Ishakuwa changamoto. Mke wangu atapona kweli?
Mke wangu kadhi basi turudi nyumbani.
Sasa nyinyi wote mnanungunika kurudi nyumbani. Lakini mimi mke wangu mpaka sasa hivi hapa nikitizama simuoni ujue. Mke wangu kapotea, simuoni mke wangu. Mke wangu mimi.
Wache kelele baba.
Unapiga makelele mtoto mtoto.
Mbona ulikuwa unaambiwa unapotembea kweni makini, angalia sasa ushampoteza mkeo.
Wangu mimi wangu
Mke wewe mtoto.
Tatizo makini hana, ajue toka mwache. Hebu acheni kelele bwana.
Sikilizeni basi.
Kama turudi tukampata wangu sasa tunaishije hapo?
Wewe mwanangu mpaka urudi nenda. Nenda.
Sikilizeni basi. Mimi nimewaambieni huyu mzee jau. Huyu mzee amekaa kimya, mmemuona huyu? Huyu mzee, huyu ndio muuaji. Huyu mzee ndio muuaji huyu.
Hapana, sio mimi.
Hebu mwache baba
Msovu yuko wapi?
Mimi sijui.
Wapi?
Jamani.
Tulia.
Msovu kapotea. Jamani, Msovu. Msovu
Huyu mzee muuaji.
Ngoja kwanza.
Mbona mnamwamini yeye?
Wewe subiri, huyo mzee sio muuaji, mzee mcheshi sana katika.
Sasa unamtetea tetea nini?
Wanaume! Wanaume!
Wewe una wanaume gani mdogo wangu? Hebu kaa chini bana.
Wanaume!
Hapa. Kama mtu anamuelewa tunamchinja huku tunaachana naye.
Mwanangu je, mwanangu.
Lakini sikilizeni jamani, sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwanza.
Wapi?
Sikilizeni kwanza. Sikilizeni niwaambie. Sisi tunafanya vitu kama tunachekesha. Mke anauma. Huyu mzee tulikuwa naye muda wote. Lakini mke wangu huyu ikapotea.
Hajapotea, kwa nini hajapotea?
Wewe mbona hujapotea?
Ah, mimi mwembamba sijapotea.
Tatizo
Yule muamini. Sababu mke wangu
Tatizo sio mazuri. Sasa anasema mwembamba
Wasikilizeni, huyu mzee tunamchoma moto. Leteni kiberiti.
Mimi nimefanya nini mie? Nimekuja kutoa msaada. Tutafute dawa kwa pamoja jamani.
Kama wewe umekuja kutoa msaada, Msovu yuko wapi?
Mimi sijui, si tumekimbia.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, Msovu yuko wapi?
Wewe mara ya mwisho.
Mtendei hapo.
Hebu sikieni kwanza. Mara ya mwisho tuliona watu wanapiga ngoma, alafu tulivyoangalia tumejikuta sisi wenyewe ndo tunapiga ngoma, tukakimbia, tulikimbia naye yeye akabaki nyuma, na shangaa nafika hapa simuoni.
Nisikilizeni,
Tatizo moto hajamzingatia mkewe, alimwacha kule kule.
Usipate kwenye ya chungu.
Ili mradi muwe dada yangu wewe.
Kwanza nao usongee wewe. Nisikilizeni, sio hamtaki kuniamini. Hamtaki kuniamini.
Wewe ulinikunja
Mzee mchawi.
Wewe mzee. Ngoja kwanza, imekuwaje kwanza?
Wanaruka kama chura.
Vipi?
Sio nikimbie.
Wa.
Wanapigana.
Msovu yuko wapi?
Mimi sijui.
Msovu anajua huyu yuko wapi.
Wasema nini? Hebu acheni vurugu kwanza.
Kwa mbona mtetea shime? Bwashe.
Kwanza kaeni chini.
Bwashe.
Sisi tumekuja kutafuta dawa hapa.
Mpige basi.
Kwanza mimi nikuulize hili swali. Kwani nani alienda kwa huyo mganga akaelekezwa huku ndo kwenye dawa? Mbona sielewi elewi? Mara tunajikuta wenyewe tunapiga ngoma mara hivi.
Wewe hata kuzingua, tuende kwa mganga mimi na baba yangu kutafuta dawa.
Na mwanangu yule pale. Ndio tuende.
Sisi ndo tuenda kutafuta dawa.
Huyo mganga huyo ndio analeta uchawi. Huyo mganga anaonekana katupoza. Hapana, hebu tafakarini. Kwa nini
Mimi nishamwambia huyo mganga. Mfano kuna kwa mganga yako sasa
Hapo nyinyi wanawake nyinyi wawili mbona mnamsupport sana huyu jamaa?
Mnamjua peke yenu. Sisi tunashirikiana.
Sikilizeni kwanza. Mimi naungana na wewe. Naungana naye moja kwa moja.
Wewe unaungana naye vipi na mkeo tayari kushampoteza?
Nisikilize wewe kwanza.
Babangu
nimempoteza mke wangu, alafu nani aje kusaidia kesi ujue wewe.
Nakuzia kesi nini kumbe sio kweli?
Jamani, mpaka siku ile kabisa ku. Huyu mzee alichosema mimi nakubaliana naye. Sababu kwanza tujiulize. Wewe Mtanzania, subiri kwanza. Wewe Mtanzania.
Ndio.
Wewe ndio umeenda kwa mganga na mwanao. Na wewe ndio uliotuambia sisi tuje wote huku maporini kutafuta dawa. Huyo mganga wako yupo wapi?
Wewe mganga katukachisika tuambia kwamba nendeni mkatafute dawa. Kwa hiyo nataka tuje huku mpaka na mganga aje huku.
Nasema huyo mganga ndio aliyekuponzeni. Haiwezekani tukapoteza uhai wetu.
Dawa kwa sababu tukirudi tuende mpaka kule.
Sikiliza.
Jamani mdogo wangu nje na Mungu.
Unajua kidogo naanza kumuelewa huyu mzee. Inaonekana nyinyi na mganga mmeshirikiana. Wewe na mganga. Anajua, anajua. Anajua. Anajua na mganga. Anajua. Msovu yuko wapi?
Huyu na babake. Kwa nini asingemchukua huyu watu wakaondoka wote familia watu watatu?
Sema Hilo.
Kwa nini wasingeondoka wote watatu?
Jamazisha vurugu. Wewe mwanangu unamjua mtoto wangu.
Kaeni chini basi.
Yaani chini akiongea kaongea.
Kama mmetaka wote tuwe pamoja
Chini ya mimi nasema
Alafu kaa chini kata kutoka
Ona mama yako mimi ndo nilomchukua. Mama yako ndo nilompoteza. Kaa chini hapo.
Wenyewe hata lakini na mama yao kwa sababu
Mtoto wangu lakini mwenyewe nimemlea mwenyewe mtoto.
Mtoto jicho na unamtetea maovu yake.
Angalia akishika panga.
Chini hapo nikakukata mimi.
Jamani, mke wangu ana mimba, mnapompiga kelele hivi mnamchanganya. Mwisho ajinyonge huko.
Mimba yako sina tuhusu nini?
Hiyo mimba.
Wewe mimba yako sina tuhusu nini?
Hapo wewe brother, mwanamke mwenyewe kifutu na una
Kwanza mimi nashangaa. Kumbe huyo ana mimba ameshindwa kupotea yeye, kapotea mamjumbe kwa nini? Mama.
Moto, leo ndio mwisho wa maisha yako. Kama ulikuwa mimi ndio shetani mwenyewe.
Lakini wewe tulikuwa wote pamoja, lakini nilikuwa nikikutetea, usiniue. Usiniue, nisamehe mimi.
Moto. Moto. Kundi ndugu zangu. Moto yupo huku. Ndugu zangu jamani, msaada! Watoto wangu. Jamani, jirani zangu mmekuja kunisaidia kwenye dawa. Oh, moto jamani, moto! Ndugu yangu moto. Moto jamani, msaada jamani, ndugu zangu. Dawa imekuwa shida jamani, moto. Moto jamani, tuko naye moto. Sijui kimemsibu nini ndugu yangu jamani, hai. Dawa inanipotezea ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi huyu.
Baba! Baba! Baba!
Moto jamani, sijui kimemkuta nini ndugu yangu.
Baba!
Yaani dawa inatuponza jamaa, dawa.
Kama tuli nyumbani, kama tuli nyumbani.
Sijui kimemkuta nini ndugu zangu. Dawa
Sikilizeni. Bwana sikilizeni. Jamani. Sikilizeni basi. Jamani sikilizeni. Jamani, sasa hivi ilipo lishaingia nini? Umeelewa? Yule mganga atakuwa amekichoma yule.
Yule mganga ninapomjua mkarimu.
Asikilizeni. Yuko wapi?
Baba
Atakuwa muuaji yule.
Yule panga langu kwanza.
Basi. Yule bonge ndio atakuwa muuaji.
Kweli bonge yuko wapi?
Nyie mna uhakika gani?
Ila toka mwanzo mimi niliwaambia yule bonge sio mtu wa kumwamini.
Inawezekana ameuliwa na yeye.
Ni kweli ameuliwa.
Yuko wapi sasa?
Msitu mkubwa anaweza akawa amekufa naye tumtafute maiti yake.
Msafu yuko wapi? Mbona kamuua Msafu tukawa naye, sasa tukamuua moto kaondoka.
Ila kweli usikute kweli naye ameuliwa huko.
Sio kweli. Mnabisha bure.
Alafu sikilizeni basi, tuondokeni tukamtafute.
Wewe.
Tuondoke tukamtafute.
Yaani tukamtafute bonge.
Ni kweli. Tunaenda kumtafutia wapi?
Moto ndugu yangu.
Kwa nini?
Alafu wewe mbona mbishi sana wewe?
Sikilizeni, kama mnaenda wengine waende, wengine wabakie. Huyo mbona kauliwa huyu?
Wewe muuaji. Wewe muuaji wewe.
Sasa muuaji.
Kweli itakuwa inaona
Huyu naye sasa mnamwachia nini maiti?
Unang'ang'ania nini hapa?
Tunalima tunaondoka nayo.
Huyu muuaji.
Tunamwacha hapa hapa. Wataka umle nyama?
Eh.
Mimi nabaki hapa, mimi sina popote.
Amka twende, twende, amka amka.
Moto.
Wanyanyuka na wewe tuondoke. Eh?
Bwana wewe.
Moto rafiki yangu nakuacha moto msitu mzito moto yananipinda kukusaidia moto. Ndugu zangu, mimi yule mzee bwana imani naye ninayo kama ni mzee sio. Labda vile vitutu vilikuwa pale kile kimoja juu pale tulikiona kama kimzimu kile ndo kimemuua moto.
Jamani, sikilizeni jamani. Mimi nataka kuondoka nyumbani na mke wangu.
Bwana msikilizeni.
Jamani wao.
Huyu ndo muuaji. Huyu ndo muuaji.
Mama.
Mbona kuna kitu nimepiga tu.
Baba yangu.
Muuaji, huyu ndo muuaji.
Jamani, acheni nimuue.
Tulia.
Sijani.
Tunamuoa huyu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Ungejua kilichonikuta huko, hata usingenishika kabisa, ungenipa pole.
Tulieni ndugu zangu.
Nimekutana na kile katoto kadogo dogo, yani nakwambia kalitaka kunikabua, kalitaka kuniua.
Yule ndo muuaji, yule mtoto ndo kwenye msitu mambo ya mizimu.
Alafu nyinyi mnakuja mnamvamia tu.
Una
Huyu ndo kamuua moto.
Hapana, hapana.
Hamna, huyu anavyoonekana huyu bwana hajamuua huyu.
Yeye kanitetea bure huyo.
Ni kweli tena.
Huyo ndo muuaji mwenyewe.
We, ngoja kwanza.
Walete kiberiti tunamwasha moto sasa hivi.
Moto umekufa kule.
Kiberiti cha nini tena jamani?
Hamna huyu yani mpaka kunisaidia mimi ana moyo.
Moto kafa.
Kuja huku porini katika situ kama hili la Kitanga.
Aka Mungu tena.
Oa njoo, mbona unaondoka baba yako kafa wewe?
Nilikutana na katoto. Yule mtoto.
Mshenzi kweli jamani. Kumbe mchawi yule mtoto.
Weka sitaki mwenyewe. Huyo muuaji mwenyewe.
Hamna na wewe. Wewe dada.
Sasa ngoja kama tutarudi.
Usiwe na roho kama hiyo ya kusingizia watu. Wewe umeona huyu anaua.
Sikilizeni basi.
Wale wachawi wewe hujawaona.
Sikiliza basi atupe nani information. Hivi
Yaani nakwambiaje, mimi nilipokimbia si nimekimbia sehemu gani, nikaona kama pango hivi, nikasema ngoja nijifiche labda wasinione. Naingia kwenye pango nakutana na bwana huyo ana rasta rasta, sijui rasta yenyewe zimekaa zimejinyonga nyonga kama nyoka. Nataka kutoka, nakutana na kale katoto kambilikimo kimenitokea tena kimeingiaje, kananifanyia hivi, nikaona mama, nikakimbia, ndo natokea hapa.
Basi sikilizeni.
Hivi huu msitu una pango huu? Hivi eti kuna mmeona pango humu ndani?
Bwana vipi? Si tunatembea, mtaona. Mtakuonesheni. Kama mnabisha twendeni. Kama mnabisha twendeni mtaona.
Twendeni.
Sikiliza, mimi nakuamini kwa mara ya kwanza. Nikikuamini mara tatu nitakuamini mazima.
Kwenye pango
Sasa kwenye pango tunapata nini wakati sisi tunaenda kutafuta dawa?
Sasa huko mimi nimekimbia ule mtoto.
Mkubwa. Mganga alikuambia kwenye mti mkubwa au sio mwanangu?
Sikilizeni.
Sasa hapa miti mikubwa hakuna, kuna mipoli na miti kama hivi. Rudi, rudi. Usipate. Nifuateni.
Aha, sasa sikieni, tuanze kwanza kupumzika hapa ili nami nivute kumbukumbu niweze kukupelekeni. Tupumzikeni hapa. Maana misukosuko tulipotoka mbali.
Kwa hiyo pango
Bado kwa tupumzikeni kidogo ili tuweze kwenda.
Lakini si tumekaribia.
Tumekaribia, sio mbali.
Pango kubwa.
Kwanza mkakaa hapo mpumzike.
Yaani mimi sina imani kabisa.
Hapo kwenye pango kuna maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Kuna maji ya kushuka.
Na ugali.
Ugali ya kunywa.
Hiyo safi, kama kuna maji kidogo yatakuongezea uhai.
Kabisa. Jamani.
Jiti kubwa hilo.
Jiti kubwa wae. Masuala ya kutafuta dawa yameisha mwanangu.
Sasa tunahitaji na kitu wetu tumetangoja. Tunahitaji bila dawa.
Wewe baki
Yaani huyo mgonjwa tuko wote kwa ajili ya mtu mmoja. Wewe vipi?
Wengine wakae kule, wengine wakae huku.
Tunaondoka wote, mnabaki wewe na kaka yako.
Dawa ndio. Tafuteni.
Wanangu, mmesikia kauli hizo zinasemwa hapa. Inabidi tukaze ili mradi tukamuokoe.
Wewe kaeni basi.
Mimi kwenda kumuokoa mimi sitaki.
Wewe kaeni basi.
Mimi tukaeni tupumzike. Hapa kuna kaewa kazuri kweli. Jamani, jamani hatari sana.
Waona, kaa huku. Mama tunaona
Kaa chini.
Ananipiga.
Shangazi, mbona ile kasimama anangojea nini kwa?
Matako yanauma. Ni kama matako yana
Alikuwa kaka ndo akita chini. Wote chini.
Fanya mpango bwana Swaiba wangu tupeleke huko kwenye.
Yaani mtafika sio mbali sana na hapa. Kwa nimekuona nimechoka choka. Vipi? Kuna nyoka au kuna nini?
Mwiba umenichoma.
Pole. Mwiba umekuchoma. Huja kuchoma sehemu mbaya kweli.
Umenichoma kwenye mgongo.
Mgongo wako wenyewe kama wa tembo. Kiwe.
Nyosha maelezo katuonyeshe hilo pango.
Mimi nataka niende mjini.
Hivi mnajua sehemu mlipo hapa?
Tupo msituni.
Tuko msituni na wewe umetuahidi kwamba unatupeleka kwenye mapango tukanywe maji kisha tukimaliza tukatafute dawa.
Mmefika kwenye njia ya kifo. Na wote humu ndani hamtotoka.
Wanangu! Wanangu!
Unajua huu msitu ushaingia nusu. Sasa nakwambiaje? Yaani napambana mpaka damu yangu ya mwisho. Yaani na tukifanikiwa nani kutoka salama kwenye huu msitu, mimi nakuoa.
Sawa.
Lakini napenda uniahidi kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Yaani ukitoka kwenye huu msitu uache kuvuta sigara, kuvuta bangi, kukaba. Yaani mimi nakuoa tena ndoa mchana kweupe. Dada.
Abeka.
Nimekubali maneno yako. Yaani sikuamini kabisa kama ule mzee ucheshi wake na siku ile aliponikuta shambani leo kuja kutubadilikia huku kama hivi, kumbe binadamu ana roho mbaya vile vile.
Mimi nilikuwa nakwambia kaka wewe unamtetea kaka, usimtetee, sio binadamu huyo. Oh, mimi nimemzoea, angalia sasa.
Ni bora mngeniacha hata pale ningeenda ningempiga hata mapanga yule. Tungemaliza. Mimi naambia yule ndo aloniulia wazazi wangu wote wawili.
Ehe, oa wewe. Ni bora nilikuwa nakutafuta kweli mwanangu. Yaani wewe umefanya ndugu zangu wamekufa, wazazi wangu, yani marafiki zangu wote nilioenda nao msituni. Afute kwa ajili yako wewe umenipeleka kwenye njia ya kifo. Hasa leo umeyatimba mwanangu. Ah, kumbe au sio? Baridi sio michezo tunaiweza mwanangu. Afu kitambo tushazoea.